Karibu kwenye mazungumzo maalum kutoka makao makuu ya chama cha NCCR Mageuzi hapa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Charles William na mimi na kameraman wangu Restuta tupo na makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi kwa upande wa bara. Huyu ni Joseph Selasini, mbunge wa zamani wa jimbo la Rombo. Mheshimiwa Selasini, kwanza poleni na harakati za chama. Manake ofisi hii kuna kipindi ilikuwa ni uwanja wa mapambano hapa, tumekuta watu wanapigana mitama hapo nje.
Asante sana, tunashukuru, lakini sasa hivi tumepoa, tuko vizuri.
Yeah. Ofisi ilikuwa ina kambi zinazovutana na makufuli yalikuwa yanawekwa hapa na watu wengine wakija kuvunja na kuja kuwekwa tena na kadhalika. Kilikuwa kipindi kigumu kwa kiasi gani kwa wanachama wenu wa chama cha NCCR Mageuzi ambao walikuwa wanashuhudia viongozi wa juu mkivutana huku na kule, na ikiwa haieleweki hasa mwafaka wake ni nini?
Ni kweli ilikuwa kipindi kigumu kwa sababu NCCR Mageuzi kwa muda mrefu haijazoea kuwa na wahuni katika chama, tena wahuni wa ngazi ya viongozi. Lakini basi tunamshukuru Mungu kwamba jambo hilo limekwisha sasa. Tumefanya mkutano mkuu na tumehakikisha kwamba amani imerejea. Ndio maana ulipoingia sasa umekuta tuko katika utulivu na kazi zinaendelea kama kawaida.
Kubwa ambalo limeitikisa nchi ni uamuzi wa mkutano mkuu wa chama chenu cha NCCR Mageuzi kumfukuza wanachama James Francis Mbatia ambaye anatajwa kama ni miongoni mwa waasisi wa chama hiki, akitajwa pia kwamba ni mwenyekiti wa kwanza kabisa wa vijana wa chama hichi cha NCCR Mageuzi ambao mmemfukuza Dodoma. Kwanza, uamuzi wa kumfukuza Mbatia haukuwatia hofu kwamba mnamfukuza mtu ambaye ni kiungo muhimu kwenye chama hiki kwa zaidi ya miaka 30 sasa hivi?
Swali zuri, lakini ningeomba uelewe kwamba chama hiki kinaongozwa na katiba yake na hakuna aliye juu ya katiba, mwanachama au kiongozi. Na katiba haijaweka matabaka kwamba mwanachama akikiuka katiba yake anashughulikiwa tofauti na kiongozi. Kwa hiyo yale ni maamuzi ambayo yamefuata katiba yetu na tunayaheshimu. Utakumbuka kwamba James Mbatia alisimamishwa katika uongozi na halmashauri kuu ambayo ilikutana tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu pale Kurasini kwenye ukumbi wa jeshi la Uokovu. Na aliposimamishwa alielezwa sababu za kusimamishwa kwake kwa maandishi, yeye pamoja na makamu mwenyekiti wake. Ingawaje pia halmashauri kuu wakati huo ilivunja baraza la wadhamini na ikaagiza sekretari kuundwa upya. Sasa kilichotokea, pamoja na kuelezwa tuhuma zake, lakini alikatazwa kufanya kazi zozote kwa niaba ya NCCR Mageuzi. Kwanza kujiita mwenyekiti au kuitisha vikao au kufanya jambo lolote linalohusiana na NCCR Mageuzi. Lakini yeye aliamua kuongoza wafuasi wake kuendelea kukidhalilisha chama, kuendelea kuonyesha kwamba chama kina mgogoro, kuongoza kundi ambalo liliendelea kukiumiza chama. Na kama utakumbuka tarehe 13 mwezi wa 8 alifanya kikao katika hoteli moja pale Mikocheni inaitwa Regency Hotel, akakiita kikao cha halmashauri kuu, na kile kikao akakitumia kutoa matamko dhidi ya chama, dhidi ya viongozi wa chama, hata ya kudai kuwafukuza baadhi ya viongozi wa chama. Sasa ule ni utovu wa nidhamu ambao umekithiri. Lakini katika baadhi ya tuhuma zake kuna tuhuma ambayo inahusu mali za chama. Sasa kwa mujibu wa kanuni zetu ni kwamba kiongozi yote au mwanachama yoyote akituhumiwa kuhusu kufuja mali za chama au kuhodhi mali za chama, nadhani ni kanuni ya 7 katika kanuni za nidhamu, adhabu yake ni moja tu, ni kufukuzwa kwenye chama. Na bahati mbaya sana James Mbatia tunamsikia anasema huko mtaani kwamba hakupewa nafasi ya kujitetea kwenye mkutano ule wala hakupewa tuhuma zake. Huu ni uongo. James Mbatia alipewa tuhuma zake, alielezwa kuhusu mkutano na alitakiwa aje ajieleze, na labda pengine kwa faida ya Tanzania ni kwamba tulitumia chombo cha umma kumpelekea hizo tuhuma pamoja na huo mwito. Alipelekewa kupitia EMS, ndio waliompelekea, na tuna taarifa kwamba alipokea, tuna documents zinaonyesha kwamba amepokea. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kuja kwenye mkutano mkuu ili kujieleza, kusema ndio, hapana kuhusiana na hizo tuhuma. Sasa ukiacha hivyo vikao alivyofanya kwa ajili ya kukidhalilisha chama na nini na nini na nini, kitendo cha kutofika kwenye ule mkutano, wajumbe waliona kwamba ni dharau kwa ule mkutano, na ule mkutano hauwezi kudharauliwa tu hivi hivi. Kwa hiyo hiyo ilichangia sana katika kumnyang'anya wanachama wake.
Lakini Mbatia amekuwa akieleza kwamba mikutano hiyo yote ambayo imefanyika kuanzia ile ya mwanzo ya kumjadili na kumsimamisha haikuwa na uhalali. Moja, anasema ni mikutano ambayo haikuwa inatambulika kwamba ipo, lakini cha pili anasema hata maamuzi yaliyofanyika akidi haikutimia. Wajumbe waliokuwepo kwenye hiyo mikutano ni wajumbe wa kuchongwa wasiokuwa halali ndani ya mikutano husika. Nyinyi mnasemaje kuhusiana na hili, hasa hili la kutumia wajumbe wasiohusika na mikutano husika, lakini pia mikutano hiyo yeye kutokuwa na taarifa nayo kabisa?
Katika hali hiyo unategemea aseme nini? Unategemea aseme kwamba alikuwa na habari? Unategemea kwamba aseme kwamba wajumbe walikuwa halali? Huko ni kutapatapa kwa mfamaji. Mkutano wa chama hauwezi kuwa na uhalali kwa sababu Mbatia kataka wa uhalali. Mkutano wa chama chochote cha siasa, uhalali wake unatokana na katiba yake, maandalizi yake na wajumbe wake. Mkutano wa tarehe 21 mwezi wa 5 pale Jeshi la Wokovu, Mbatia mwenyewe alishiriki kuandaa. Ni azimio la kikao cha kamati kuu cha tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2022. Na mkutano ule uliahirishwa mara tatu. Lakini mara ya 4 alitaka tena kuahirisha, wajumbe wakakataa. Na wajumbe walikataa na sababu za kuahirisha wakati huo ni kwa sababu aligombana na katibu mkuu. Aliwachukua baadhi ya wajumbe wa halmashauri kuu, akamuita katibu mkuu nyumbani kwake na kumdai katibu mkuu ajiuzulu. Imekuwa ni desturi yake kuwafukuza makatibu wakuu tangu amekuwa mwenyekiti wa chama hiki. Katibu mkuu tuliye naye sasa hivi ni wa 7, na wengi wanaondoka kwa shinikizo kutoka kwake. Sasa huyu alikataa hilo shinikizo, ugomvi ukawa mkubwa sana, upatanishi ukafanyika Protea Hoteli. Wakaamua waje hapa kwenye meza kama kamati kuu maalum kwa ajili ya kupatanishana tarehe 13 mwezi wa 5. Mbatia kwa hila zake akakataa yale makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana nje ya kikao. Na alipotoka pale akatangaza kumfukuza katibu mkuu na kuahirisha kikao, kitu ambacho si kweli kwa sababu kile kikao hakikuwa na maamuzi. Na kilikuwa kikao cha upatanisho kwa sababu Mbatia alikuwa anatuhumiwa kwa kumdhalilisha katibu mkuu na wajumbe wengine walikuwa wanatuhumiwa. Sasa kisinge kuwa kikao cha kamati kuu halali cha kuahirisha halmashauri kuu wakati kilikuwa kinaendeshwa na mwenyekiti ambaye ni mtuhumiwa. Yaani yeye anatuhumiwa kumdhalilisha katibu mkuu, lakini yeye anaendesha kikao cha kumfukuza katibu mkuu huyo huyo. Kwa hiyo kilichotokea, kwa sababu mkutano wa halmashauri kuu ulikuwa tayari ulishaanza kufanywa maandalizi, kauli yake ya kuahirisha mkutano haikuheshimiwa na wajumbe. Wajumbe walikuja kwenye kikao. Kwa hiyo kikao kikaandaliwa, na unajua kikao kikishatamkwa kwamba kipo, maandalizi yanafanyika na sekretariati ya chama, sio ofisi ya mwenyekiti. Na mwenyekiti wa sekretariati ni katibu mkuu. Kwa katibu mkuu aliendelea na maandalizi, na mwenyekiti alijua kwamba mkutano upo. Tarehe 21 ndani ya mkutano mwenyekiti hakuonekana na makamu wake hakuonekana, na viti vilikuwa wazi. Huwezi kuigomea halmashauri kuu, brother. Halmashauri kuu ni chombo kikubwa. Halmashauri kuu sio mali ya mwenyekiti. Halmashauri kuu ikiwa kwenye quorum ina uwezo wa kuteua miongoni mwao mwenyekiti wa muda wa kikao. Na siku ile hakukuwa na sababu ya kuteua mwenyekiti wa muda wa kile kikao, kwa sababu makamu mwenyekiti wa Zanzibar alikuwepo, akaendelea na kikao. Kwa hiyo uhalali wa kikao hautokani na Mbatia kuwepo kwenye kikao, unatokana na akidi.
Na kile kikao kilikuwa na akidi kwa sababu wajumbe wote wa halmashauri kuu ya NCCR Mageuzi ni 82. Siku hiyo walikuwepo wajumbe 52. Akidi kwa mujibu wa katiba yetu ni nusu ya wajumbe. Kwa hiyo kile kikao kilikuwa na haja ya kuwa na wajumbe 41 tu kiwe halali. Lakini walikuwepo wajumbe 52. Sasa yeye anaposema kwamba wajumbe hawakuwa halali, hizo taarifa amezipata wapi? Yeye sio mtendaji na isitoshe amesimamishwa. Na kwa kawaida vikao kama vile vikishafanyika, taarifa zake huwa zinapelekwa kwa msajili. Mkutano wa kamati kuu, mkutano wa halmashauri kuu, mkutano mkuu, taarifa zake zinapelekwa kwa msajili. Na hazipelekwi kwa majina tu yaliyochapishwa, zinapelekwa kwa majina na sahihi za wajumbe. Na ule mkutano, kwa sababu tulikuwa tunajua utakuwa na utata, tulipeleka majina, tulipeleka sahihi ya wajumbe, tulipeleka na video record ya wale wajumbe wakijitambulisha. Kwa hiyo anachosema Mbatia ni propaganda ambazo lazima zifanye ili kutafuta sympathy katika jamii. Lakini ukweli kila kitu kilikwenda jinsi ambavyo kinatakiwa kwa mujibu wa katiba yetu. Iko hoja kwamba msajili alihudhuria na msajili ameiwakilisha serikali katika kuhujumu chama na vitu kama hivi.
Wanachosema ni kwamba maamuzi yote ambayo walikuwa wakifanya upande wa kina Mbatia, msajili amekuwa akisema hayatambui, lakini mnapomwita upande wenu nyie kwenye jambo lenu anakuja na anasema anayatambua maamuzi yenu. Lakini pia ipo hoja ya rushwa kutumika kwenye baadhi ya wajumbe ambao wamehudhuria huo mkutano. Umetolewa mfano wa shilingi milioni 25 ambayo makamu mwenyekiti upande wa Zanzibar Haji Ambari ametajwa kwamba alienda na hii fedha kwa wajumbe wa Zanzibar wa mkutano wa halmashauri kuu kuwashawishi kwamba wapokee ile fedha ili waje kumng'oa James Mbatia. Huoni kama madai haya ni mazito na uamuzi wenu unagubikwa na utata mkubwa, hasa hili la wajumbe wenyewe ambao wamejitokeza kutoka Zanzibar na kutoa ushuhuda kwamba ni kweli walifatwa kupelekewa fedha ili waje kumng'oa Mbatia?
Sikiliza nikwambie, ulichosema ni sahihi. Hizo kauli ni kauli nzito. Na mimi nasema hivi, mimi siwezi kumsemea msajili. Lakini kama una haja ya kujua msajili anahusikaje na jambo lolote, ni vyema ukamhoji msajili. Lakini mimi jambo ambalo ni vizuri tu nikaliweka wazi. Hakuna kitu kibaya kama uongo. Hakuna kitu kibaya kama character assassination. Kama Mbatia ana ushahidi kwamba viongozi wa Zanzibar walipewa milioni 25, auweke hadharani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama TAKUKURU wameisikia hii kauli wakaikalia kimya, watambue kwamba wao TAKUKURU wanaweza wakaionyesha jamii kwamba kazi waliokabidhiwa na taifa hawaiwezi. Kwa hiyo ni vema Mbatia akahojiwa na hao wajumbe wanaosema kwamba fedha ilitolewa, bila shaka wana ushahidi. Huenda wana ushahidi wa picha, huenda wana ushahidi wa audio, huenda wana ushahidi wa chochote. Kwa sababu hiki katika mambo ambayo chama hiki kinapigia kelele ni pamoja na rushwa katika jamii. Sasa hii kauli ni kauli nzito, sio kauli nyepesi nyepesi tu. Yani lazima wanasiasa tufike mahali tuache kuzuazua mambo tu, kusema sema propaganda tu za kuchafua watu, za kuchafua viongozi wa serikali, alafu tukifinywa kidogo kelele zinapigwa. Sasa kwa kauli hiyo, mimi ninamuomba mkurugenzi wa TAKUKURU atumie kauli hii kumhoji Mbatia ili hao Wazanzibari ambao wana ushahidi wahojiwe, na ushahidi ukikosekana hatua zichukuliwe. Ziko sheria nchi hii.
Wanasiasa wa kambi ya upinzani tuache kuokota okota maneno na kuchafua chafua watu. Si kauli nyepesi, ni kauli nzito. Sikiliza nikwambie mwandishi, msajili wa vyama vya siasa kuhudhuria vikao vya vyama vya siasa ni wajibu wake, hasa anapoalikwa. Msajili anaalikwa na CCM kwenye vikao vyao, anaalikwa na Chadema, anaalikwa na ACT, anaalikwa na CUF na kadhalika na kadhalika. Yako matukio ambayo msajili amealikwa. Kwa nini msajili aalikwe vikao vya NCCR iwe hoja? Ni upuuzi tu wa watu wachache ambao walifikiri kwamba wao ni miungu watu, hawawezi wakashughulikiwa na kadhalika. Kwa hiyo kwa hoja hiyo, mimi hilo ndio jibu langu. Kwa sababu sisi NCCR Mageuzi tuna tuhuma ambazo tulimwelekezea Mbatia. Sawa? Tuhuma mojawapo katika tuhuma tulizomwelekezea James Mbatia ni kwamba James Mbatia kwa kutumia mamlaka yake aliuza shamba letu la chama ekari 56 pale Kiromo Bagamoyo, na fedha akaweka mfukoni akidai ni mali yake. Lile shamba sio mali yake, ni mali ya chama, ni mali ya wanachama. Walichanga shilingi 25,000 25. Hoja hii, nasisitiza, hoja hii iko katika ukaguzi maalum uliofanywa na CAG wa nchi hii, mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali wa nchi hii. Alikagua na kugundua kwamba uko ubadhirifu uliofanywa na James Mbatia kuuza shamba letu. Alitumwa na msajili, alitumwa na serikali, alitumwa na CCM, alitumwa na Mama Samia. Ndio maana nasema wanasiasa, hususa hawa wanaomsaidia kupiga kampeni kumsafisha, waache ujinga, wafanye utafiti. Tunamtuhumu James Mbatia kwamba amekuwa akichangisha wanachama na wafadhili wa NCCR Mageuzi mamilioni ya pesa, mamilioni hayaingii kwenye chama, hayaingii kwenye chama kwa sababu unapochangisha lazima fedha ziingie kwenye akaunti ya chama ili ziweze kuwa audited. Lakini auditor akija, CAG akija, anaona matumizi kwenye vitabu, anaona matumizi, lakini hajui fedha zimetoka wapi. Yeye Mbatia anasema mimi nimepewa na rafiki zangu. Rafiki zako gani? Ingiza basi kwenye akaunti za chama. Kwa hiyo ilivyo haijulikani kwamba kama umeleta milioni 500 ni zenyewe au zilikuwa bilioni 1. Kwa chama hiki kimekuwa kikitumika hivyo.
Lakini Mbatia mwenyewe amekuwa akisema kama yeye anajishughulisha na ufisadi, kwa jinsi alivyo mkosoaji wa serikali, vyombo vya dola vingekuwa vimemshughulikia kwa kujihusisha na ufisadi ndani ya chama. Kwa hiyo anaona tuhuma zenu ni za kutungwa tu ambazo hazina mashiko mbele ya sheria, ndio maana hajachukuliwa hatua zozote za kisheria.
Ninasema hivi, hilo sio swali ambalo mimi napashua nilijibu. Viulize hivi vyombo. Tena nenda mbali zaidi uviulize. Mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU anayo barua yetu kuhusiana na mambo haya. Tukimtaka aingilie kati, ni kwa nini aingilie? Na sasa nasema tena, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU anayo barua yetu kuhusu tuhuma hizi. Vyombo vya serikali CAG, ile ripoti ipo. Sasa kama Mbatia anataka ifanyiwe kazi, ifanyiwe basi kazi. Mimi nataka kukuonyesha ni kwa nini sisi tulishughulika na Mbatia. Hilo ni eneo moja. Sasa unisikilize niseme maeneo yote. Kwa kufukuza fukuza viongozi wa chama hiki, alianza na huyo huyo Anthony Komu mwaka 2003 na wenzake. Akaja akafukuza kina David Kafulila.
Akaja akafukuza makamu mwenyekiti Mama Musore, makamu mwenyekiti wake Mama Musore. Akaja akamfukuza mjumbe wa halmashauri kuu Faustin Sungura kwa sababu ya kuhoji hilo shamba. Sio hivyo tu, akaja kufukuza makamishna zaidi ya 11. Sisi kwetu makamishna ni kama wenyeviti wa mkoa. Kama vile haitoshi, anafukuza alafu analeta vijana wake, anapachika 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 anapachika, ili vikao viwe na watu ambao ni ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee. Na kwa kufanya hivyo chama kimekimbiwa na waasisi wake wote. Mimi nimesema mahali na narudia tena, hivi Mbatia haoni aibu hata muasisi wa chama Mabere Marando kuondoka kuhamia Chadema? Haoni aibu? Haoni aibu waasisi wote wote wa Chadema wa chama kina Ndimara kina nani kina nani kukaa pembeni? Tangu amechukua madaraka mpaka tumemwondoa, ameshaongoza na makatibu wakuu 7. Yaani yeye ana uwezo, lakini hao makatibu wakuu ndio wenye matatizo tu. Sasa swali langu, katika kutekeleza hayo alitumwa na CCM, alitumwa na usalama wa taifa. Katika kutekeleza hayo alihongwa na nani? Kwamba sisi tukae kimya, succession plan ya chama inabomolewa, tukae kimya tu. Sikiliza kwa taarifa yako wewe mwandishi na watakao kwenda kunisikiliza. Kutokana na tabia hiyo ni kwamba NCCR imepoteza wanasiasa wake. Chama lazima kiwe na wanasiasa. Mwanasiasa alijibakisha yeye peke yake tu. Sasa chama sasa hivi wanachama wameamua lazima kijengwe upya ili kuwe na wanachama. Jambo la tatu, sisi tumekaa hapa NCCR Mageuzi, mwenyekiti ndiye mhamasishaji mkuu wa chama. Chama chetu kimekuwa ni Kigoma Vunjo, Kigoma Vunjo.
Una maana gani?
Lengo la chama ni kuchukua dola. Huwezi kuchukua dola kwa jimbo hili moja, na dola ziko nyingi. Kuna vijiji, kuna kata kwa maana ya madiwani, kuna wabunge, kuna dola kuu Magogoni. Sasa wewe chama usipokihamasisha, kila siku uko Ilala kwenye meza kama hii unaongea na waandishi wa habari kama ninavyofanya mimi, utapata wapi wabunge? Utapata wapi madiwani? Na uchaguzi mkuu ukija, wewe huna mahali ambapo unaenda kumpigia kampeni mbunge wako au diwani wako. Wewe unaenda zako Vunjo, imetosha. Haiwezekani. Na ndio maana alipokea chama kikiwa na wabunge 19, watatu viti maalum, 16 wa majimbo, lakini ameondolewa kwenye chama kikiwa hakina mbunge hata mmoja. Amekabidhiwa chama akiwa na mamia ya madiwani. Sasa hivi madiwani tuliobaki nao ni 6 tu. Sasa wenye chama chao mkutano mkuu wameona hilo haliwezekani, hatuwezi kwenda na maneno tukafanikiwa. Lakini nne, tunamtuhumu Mbatia kuacha sera za chama chetu na kuwa anadakia matukio ya vyama vingine. Chama fulani cha siasa kikitoa tamko na yeye anadakia bila kuhusisha vikao. Kwa sababu hata kama hilo tamko la chama kingine ni zuri kiasi gani, leta kwenye vikao. Na kutokana na hayo anagombana na vyama vingine na mamlaka zingine. Yani anaingiza NCCR katika mtego wa kugombana na vyama vingine na taasisi zingine, kwa sababu sera yetu ameiacha. Anakuwa ni mtu wa kujazia tu pale wenzake wanapofanya jambo. Sikiliza kwa makini. NCCR Mageuzi ina katiba yake. Na nisikilize kwa makini, ninaomba sana hicho kipande wakisikiliza Watanzania. NCCR Mageuzi ina katiba yake. Ni vyombo vitatu tu ambavyo vinaweza vikahoji katiba ya NCCR. Vitatu tu, hakuna kingine. Sio chama cha siasa, sio kiongozi wa chama cha siasa, vyombo vitatu tu. Cha kwanza ni mkutano mkuu wa chama chenyewe, kwa sababu mkutano mkuu ndio unaotengeneza katiba yenyewe. Na kama ulikuwa hujui, mkutano mkuu una uwezo pia wa kudissolve hata hiyo katiba na kufuta chama. Kwa hiyo unaweza ukahoji ile katiba ya chama. Chombo kingine kinachoweza kuhoji katiba ya chama chetu ni msajili wa vyama. Kwa sababu kabla katiba haijakubaliwa, lazima ile katiba ipelekwe kwa msajili, aipitie, aikubali, na kuipitia ni kuihusianisha na katiba ya nchi. Kwa sababu katiba ya chama chochote cha siasa haipaswi kuweka mambo ambayo ni contradictory kwa katiba ya nchi. Kwa hiyo lazima msajili kabla hajasajili chama cha siasa apitie ile katiba yenu, aipitie, aangalie kama inapingana na katiba ya nchi na kadhalika na kadhalika. Chombo cha tatu kinachoweza kupambana na katiba ya NCCR Mageuzi ni Mahakama Kuu. Vyombo vitatu basi.
Lakini kwenye hilo, Mheshimiwa Selasini, malalamiko yao ni pamoja na nyie kukiuka zuio la mahakama ambalo liliwazuia kutoendelea na mkutano wa kuwashughulikia wao, lakini bado mmefanya mkutano na mmewafukuza wakati pakiwa pana zuio la mahakama, na wanasema kwa kufanya hivyo mmepuuza zuio la mahakama ambalo wewe unasema mahakama ina uwezo wa kuzuia chochote kisitokee ndani.
Sasa kwanza nilikuwa nataka kumalizia kukuambiaje, mimi ninasikiliza propaganda. Unasikia shabiki wa chama fulani cha siasa au mjumbe wa kamati kuu ya chama cha siasa au kiongozi wa chama cha siasa huko anasema, hey, mimi naunga mkono Mbatia. Unaunga mkono Mbatia? Wewe ni katiba ya NCCR? Wewe ni mjumbe wa mkutano mkuu wa NCCR? Wewe ni nani? Kwa sababu hata mkutano hatukukuona. Unakwenda tu kwenye Twitter, oh, mimi naunga mkono. Unaunga mkono wewe nani? Unga mkono chama chako.
Viongozi wa Chadema unawasemea ambao wamejitokeza wakiwa na wenyewe wana.
Mimi sizungumzi habari ya Chadema. Mimi sizungumzi habari ya Chadema. Mimi wanajijua nao wasema kwamba wewe unaibuka tu, wewe ni mjumbe wa kamati kuu ya chama fulani. Oh, mimi naunga mkono Mbatia. Oh, huu mkutano wao haukuwa halali. Wewe ni mjumbe wa mkutano mkuu wa NCCR au wa chama chako hicho unaoongoza. Kwa hiyo sisi katiba yetu tunaweza kuitekeleza sisi wenyewe. Sasa kuhusu mahakama, kwanza mimi sio msemaji wa mahakama, lakini kama kiongozi lazima nielewe yanayotokea mahakamani. Ngoja nikupe shule kidogo wasaidie. Taasisi ikipeleka shauri mahakamani ina uwezo pia kama inataka jambo lile linaloshughulikiwa lisiendelee mpaka uamuzi wa mahakama utakapotolewa kwenye shauri lingine ambalo liko mahakamani. Maanake kunakuwa na shauri kuu la msingi. Alafu wale wanaopeleka shauri wanaweza wakapeleka shauri jingine dogo kuiomba mahakama kwamba wakati mahakama itakapokuwa inashughulikia hili shauri la msingi, basi shughuli fulani fulani zisiendelee. Usijui umenielewa? Yanaitwa maombi maalum au miscellaneous application. Sasa huyo Mbatia pamoja na, unajua Mbatia yeye anatuma watu, alafu yeye anakaa pembeni anasikilizia. Sasa bahati mbaya sana wale anaowatuma wanakuwa ni watu wajinga, hawajui mahakama zinatenda kazi namna gani. Sasa walipeleka shauri tena under certificate of urgency kwamba kuna vikao vitafanyika NCCR tarehe 8 na tarehe 10. Tunaomba mahakama imzuie Haji Ambari Hamisi, Martha Chiomba na nani na nani na nani na Joseph Selasini wasiandae wala wasifanye vikao kwa jina la NCCR Mageuzi mpaka shauri la msingi litakaposikilizwa. Mahakama ikatuita, ikatusikiliza, ikazuia vile vikao. Ikazuia kwamba tarehe 8 na tarehe 10 nyinyi mliotajwa hapa msifanye vikao, na tulitii. Mahakama ikuzuia Vikao kuanzia tarehe 11 na kuendelea. Sasa sisi tulianza kuandaa vikao vile vile tarehe 11 kwa sababu mahakama haikuzuia tarehe 11. Dokumenti zipo, si hizi? Haikuzuia tarehe 11 na kuendelea. Walipofika tarehe 22 wakagundua jamaa wanaandaa vikao, wakaenda mahakamani kuomba kikao kizuiwe cha tarehe 24. Mahakama ikatuita, ikawaita wao na sisi tukapeleka wakili wetu, ikawasikiliza. Mahakama ikatoa ruling kwamba sioni merit yoyote ya kuzuia hicho kikao. Mahakama ya Tanzania, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Mimi hapa Selasini, makamu mwenyekiti, nasema mahakama haikuzuia hicho kikao. Mbatia analialia na kukubali kushauriwa na wajinga badala ya kushauriwa na wanasheria wake. Kikao kikafanyika. Sikutegemea mwenyekiti wa chama miaka 20 ambaye ana watu, anategemea kuwa na watu waliomzunguka asielewe jambo hilo. Na kama mahakama unakiuka amri ya mahakama, si unajua ni contempt of court? Si unajua mahakama inaweza kukushughulikia? Mimi nasema hivi, imefika wakati mahakama nayo ijitetee, kwa sababu huyu Mbatia na kundi lake wanaangalia, wameidhalilisha ofisi ya msajili, wameidhalilisha ofisi ya rais, sasa wanaidhalilisha ofisi ya mahakama, wanadhalilisha everybody kwa sababu ya ujinga wao tu, kwamba Mbatia ni Mungu, hatua zichukuliwe dhidi yake. Alifikiri kwamba anajimilikisha hiki chama ni chake, hiki chama ni cha wanachama. Kwa hiyo hilo hakuna hoja ya kwamba sisi yani tulienda kinyume na amri ya mahakama. Hiyo hoja haipo. Haipo, haipo, haipo ndugu yangu. Haipo kabisa. Na mkutano ulifanyika na maamuzi yaliyotolewa ni halali. Tumemfukuza wanachama na kwa hiyo kupoteza nafasi yake kama mwenyekiti wa chama, na tumemfukuza kwa sababu alionyesha dharau kubwa za aina mbili. Dharau ya kwanza, alipokea mashtaka yake lakini hakutaka kujibu kwa maandishi au kwa simu kwamba nimepokea, kwamba ni kweli au si kweli. Hiyo ni dharau. Lakini pili, aliambiwa asifanye vikao vya chama au kujitambulisha kwa kutumia chama wakati ishu yake ikishughulikiwa, lakini hakufanya. Aliendelea kuitisha vikao akijiita mwenyekiti na kufanya maamuzi na kutengeneza kundi la kuonyesha kwamba chama kina mgawanyiko. Lakini tatu, hakufika kwenye mkutano mkuu wenyewe ambao una mamlaka naye. Unategemea kiburi na jeuri ya namna hiyo, ule mkutano utafanya nini?
Yes, Joseph Selasini, makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi kwa upande wa bara, ndo ambaye tunazungumza naye hapa makao makuu ya chama hicho jijini Dar es Salaam. Mimi Charles William niko hapa, na baada ya mazungumzo haya nataka tumalizie mazungumzo yetu katika maeneo mengine ambayo tumezungumzia, kubwa ikiwa ni mgogoro ambao ulikuwepo ndani ya chama cha NCCR Mageuzi na ni kama umehitimishwa kwa baadhi ya wanachama kufukuzwa, lakini mpaka sasa bado wana malalamiko na wanaendelea kuzungumza katika maeneo mbalimbali. Sasa mmefukuza wanachama wanaofika 10, wengi wakiwa ni viongozi wa juu wa chama cha NCCR Mageuzi ambao wamefukuzwa. Hamuoni kama chama mnakidhoofisha kwa kiwango kikubwa, na mtindo huu wa fukuza fukuza ndani ya NCCR Mageuzi umekuwa kama ni utamaduni tu? Kila baada ya miaka kadhaa wanafukuzwa viongozi kadhaa wa juu. Chama hiki kinaelekea wapi? Watu wanaona kama ndio kipo kwenye dakika zake za lala salama za kifo chake cha kisiasa.
Kwanza ngoja nikwambie, hiki ni chama cha kupigiwa mfano. Hiki ndio chama cha kidemokrasia, huu sio ufalme. Hadi sasa NCCR Mageuzi tuna rekodi ya kuongozwa na wenye, tangu tumeanza siasa tuna rekodi ya kuongozwa na Marando kama mwenyekiti, Mrema, Mzee Maguto, Mbatia na sasa hivi Ambari. Hatuna historia ya mtu mmoja kung'ang'ania kukaa kwenye kiti muda wote.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimeshakueleza hakuna mtu hapa NCCR ambaye yuko juu ya katiba. Hayupo. Watu wote wako sawa mbele ya katiba yetu. Lakini tatu, sisi hatutolerate utovu wa nidhamu. Sikiliza, Nyerere alishawahi kusema mahali fulani, akasema hivi, ukichaguliwa kuwa kiongozi lazima ubehave, lazima uishi kama kiongozi. Mambo ya kihunihuni nenda kafanye huko barabarani na wahuni wenzako. Chama cha siasa kinafanya maandalizi ya kuchukua dola. Na nimekuambia kwamba kwetu sisi NCCR Mageuzi, dola Tanzania kuna dola kuu ile ya Magogoni anayokaa Rais Samia. Lakini kuna mbunge, kuna diwani, kuna mwenyekiti wa mtaa, kuna mwenyekiti wa kijiji. Lazima tutengeneze viongozi ambao image yao katika jamii ita reflect kwamba hawa wanastahili kutuongoza. Kama unakuwa na kiongozi ambaye anawatukana hadharani viongozi wenzake ndani ya chama, hivi huyu akichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kijiji atakuwaje? Akichaguliwa kuwa diwani atakuwaje? Ndio tafsiri unayotaka kunipa kwamba tuwatolerate hao viongozi alafu wapenye waende wakawe viongozi kule mbele ya safari, waje waongoze jamii. Inawezekana? Kama unakuwa na kiongozi anachukua mawe na bisibisi na mapanga kuja kuvunja mlango wa ofisi yake, akichaguliwa kwa mbunge, ofisi ya mkuu wa wilaya iko karibu naye, atavunja ofisi ya mkuu wa wilaya. Sasa wewe unatuona sisi kuondoa hizo takataka, kuondoa huo uchafu katika chama tunakosea? Mimi nataka kuambia viko vyama ambavyo vinavumilia upuuzi huo, lakini sio hapa NCCR. Ukija NCCR hatuvumilii mwenyekiti, hatuvumilii mwanachama wa kawaida. Kwanza viongozi hao walijengwa na wako ndani ya chama watakaojengwa vile vile kushika hizo nafasi. Sifa kuu ya uongozi katika chama ni leadership succession plan, kitu ambacho tunashindwa kukifanya kama nchi. Sisi NCCR tumekifanya. Ameondoka Mbatia, sasa hivi yuko Ambari. Ameondoka yule anaitwa Angelina, yuko SELASINI. Na sisi tutaondoka. Halafu nataka nikwambie, nyinyi waandishi mnachukua vitu vyepesi vyepesi tu vya kutengeneza habari, vya kuuza habari, ndio mnavyovitangaza. Unajua NCCR tumefikia hatua ambayo haijafikiwa na chama chochote cha upinzani.
Hatua ipi hiyo?
Aha. Sisi tumeweka wanahitaji kwa Kiswahili ukomo. Tumeweka ukomo wa uongozi wetu kwa mwenyekiti wa chama. Yaani hakuna mwenyekiti wa NCCR Mageuzi atakayeongoza tena chama hiki zaidi ya miaka 10. Ni mitano. Tukiona unafaa tutakupa mitano mingine. Ikiisha 10, kama unafaa, kama ufai, out. Sasa nenda akafanya utafiti kama iko kwenye vyama vingine vya upinzani. Hiyo ni hatua kubwa sana. Ni hatua ya kusema kwamba kila mmoja anaweza kawa kiongozi. Na kiongozi uliopo, wajibu wako ni kutrain wenzako ulionao ili miaka yako 10 ikiisha apatikane kiongozi atakayeendeleza chama. Kwa hiyo kumuondoa aliyekuwa katibu mwenezi sio issue. Mbona sasa hivi kuna katibu mwenezi mwingine? Kumuondoa aliyekuwa sijui mkuu wa idara ya fedha, sasa hivi yuko mkuu wa idara ya fedha mwingine. Kumuondoa aliyekuwa mwenyekiti wa vijana, huyo hapo mwenyekiti wa vijana. Kwa hiyo sio issue. Unapochaguliwa kiwa kiongozi, fuata katiba, fuata sheria za nchi zilizopo, fuata taratibu zilizopo, hapo tutakaa na wewe sambamba.
James Mbatia anasema mmefika sehemu mbaya zaidi kisiasa kwa sababu imefika hatua ambayo yeye anapewa vitisho vya kuuawa, lakini anapojaribu kufanya mkutano wowote Sehemu yoyote ikiwemo hotelini ambako amesema alijaribu kufanya mkutano azungumze na Watanzania, panazuiwa kwa kile kinachoitwa maagizo kutoka juu, na anapigiwa simu za vitisho vya kutishiwa maisha yake kwamba anaweza akauawa kama ilivyotokea kwa Daktari Sengondo Mvungi ambaye alikuwa kada wa chama hiki cha NCCR Mageuzi. Haya yote uhusika wa uratibu wake nyie mnatajwa ama dola inatajwa. Wewe unasemaje kuhusu hili?
Kwanza mimi nasema hilo ni jambo kubwa kubwa sana. Kama ana ushahidi kwamba Dr. Mvungi aliuawa, atambue kwamba anao wajibu wa kisheria na wajibu kwa conscience yake kuisaidia serikali, kwa sababu kwa vyote vile watoto wa Dr. Mvungi wakisikia hilo lazima watashangaa sana. Lakini la pili ni kwa dola. Mimi nashangaa kwa nini mtu kama huyu hahojiwi. Unakumbuka Lissu alisema nafuatwa, alafu baadaye tukio likaja likatokea. Mpaka sasa hivi serikali imejitahidi sana kujieleza, lakini watu wana mashaka. Sasa uhuni unaweza ukafanyika tu wa namna yoyote, alafu matokeo yake mbona alisema mkuchukua hatua? Mimi nasema sisi NCCR hatuhusiki kwa lolote, kwa sababu Mbatia hana chochote anachoweza kuadd. Yani hakuna value yoyote ambayo Mbatia anaweza akaiadi sasa hivi kwa NCCR. Nachokwambia, Mbatia hana uwezo wa kuingiza mwanachama mpya, Mbatia hana uwezo wa kumkampenia mbunge yote akashinda, Mbatia hana uwezo wa kumkampenia mwenyekiti yote wa kijiji akashinda. Kwa hakuna mtu yoyote ana NCCR hii ambayo anamuonea Mbatia wivu kwa chochote kile. Yule tumemweka pembeni akae kwa amani. Na mimi nimezungumza habari ya Mbatia kwa sababu umeniuliza ukitaje jina lake. Next time sitaweza kumtaja. Yule sio mwanachama wetu. Yuko huko duniani kama wananchi wengine, tutakutana naye katika shughuli nyingine za dunia, lakini sio kama NCCR. Ameshakuwa historia kwetu. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuhangaika naye. Kwani tuhangaike naye nini sasa? Sio mwenyekiti wetu, sio mwanachama wetu, tunahangaika naye kuhusu nini sasa? Isipokuwa naiomba serikali ichukulie hilo alilosema kwa uzito mkubwa, kwa sababu amelisemea katika ofisi ya, anasema ya sheria na haki za binadamu mbele ya kijana wake Simbe na nini wawahoji, na inaweza ikaingia kwenye simu yake ili kujua kwamba wao waliompigia ni watu gani, ili baadaye tusio tukaingiza nchi tena kwenye aibu nyingine.
Sasa kwa kuhitimisha kwenye hilo, ukitazama kamera yetu ya Wasafi TV hapa, mwanzo mpya wa NCCR Mageuzi bila wale viongozi wa juu akiwemo makamu mwenyekiti Angelina, naibu katibu mkuu bara Anthony Komu na katibu mwenezi Simbeye, wote hao wamewekwa kando. Mwanzo wenu mpya mnajenga vipi chama kuelekea uchaguzi wa 2025? Wakati huo huo vyama vingine vya upinzani viongozi wake wakiwa wameshatoa tamko kwamba kinachoendelea ndani ya NCCR Mageuzi ni kukivuruga chama na kimsingi hawapo upande wa uongozi huu ambao upo wa NCCR Mageuzi.
Nimesha kuambia na narudia, chama hiki hakitegemei hisani ya viongozi wengine wa vyama vya upinzani. Hiki ni chama kinachojitosheleza na kina katiba yake. Na wanajisahau tu, wanapaswa wapambane na CCM, sio kupambana na NCCR Mageuzi. Na pili, nchi hii ina watu zaidi ya milioni 70 sasa hivi. Hakuna chama chenye wanachama milioni 10. Kwa hiyo hili ni msitu, kila chama kitafanya kazi kwa wananchi kutafuta kuungwa mkono. Na kwa kuanza Ijumaa tuna mkutano mkubwa sana Kibamba hapa Dar es Salaam, ambao mimi mwenyewe nitakuwepo kwa ajili ya kuanza kupitia wanachama wetu na kuanza kufanya mobilization na kadhalika. Narudia, hatuhitaji hisani ya chama chochote, hatuhitaji kuungwa mkono na chama chochote. Wakati mwingine wanajidhalilisha tu, ni kana kwamba hawana kazi ya kufanya kwenye vyama vyao, ndio maana wanapata nafasi ya kuzungumza habari ya vyama vingine. Na sisi hatuzungumzi habari ya chama chao, na hatutazungumza habari ya chama chao au vyama vyao. Kwa hiyo sisi waseme tu jinsi watakavyosema, hawatatuzuia kufanya kazi zinazohusu chama chetu, na tumeshaanza.
Naam, hayo ndo mazungumzo marefu kweli kweli na makamu mwenyekiti bara wa chama cha NCCR Mageuzi, Joseph Selasini ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa makao makuu ya chama cha NCCR Mageuzi jijini Dar es Salaam, na ametupitisha kwenye mambo mengi ambayo chama hicho kimepitia, lakini kwenye hatua mpya ambako kinaelekea kwa sasa hivi. Mimi naitwa Charles William. Asante kwa camera woman wangu Restuta, lakini pia asante kwa wewe ambaye umetufuatilia kupitia Wasafi TV YouTube channel yetu ya Wasafi Media na kusubscribe. Endelea kufuatilia pia vipindi vingine, lakini asante kwa ambaye umetufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram @WasafiTV na @WasafiFM. Wasafi TV, Africa is watching.